Mambo vipi?
Mambo poa.
Umetoka Tunduma naambiwa mpaka hapa Dar es Salaam kuja kuangalia derby.
Sawa. Yes.
Derby mara kwanza ilikuwa ichezwe saa 11 kwa muda ambao mlikuwa mnaufahamu nyinyi, lakini ukapelekwa mbele mpaka saa 1.
Sawa. Ndio.
Nyinyi mmesimamia katika kanuni na mpo sahihi, labda unazungumziaje wewe?
Kimsingi kwanza inaumiza. Inaumiza sana, imeumiza wananchi wengi sana. Hii derby ni ipo kwa ajili ya wananchi, hasa nchi yetu ya Tanzania. Nadhani ndio mechi kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na watu wengi sana wanafuatilia mpira ikiwa ni kwamba wanajua hadi kanuni za mpira ni nini. Kilichofanyika leo ni kitu cha ovyo. Naweza kusema ni kitu cha ovyo kwa sababu kwenye mpira hivi vitu ni vya ovyo. Sheria zinajulikana, taarifa inatakiwa itoke masaa 24 kabla kueleza kwamba kuna mechi ahirishwa wa mechi. Lakini masaa mawili unaambiwa mechi imeahirishwa. Kweli hii inawezekana? Alafu umemwingiza mtu uwanjani toka saa 4 anasubiri saa 11. Sasa mimi nilitoka Tunduma, naingia uwanjani saa 4. Nataka niangalie mechi saa 11 ikiisha nianze gari safari ya kurudi Tunduma. Unakuja kuniambia nicheze saa 1. Okay fine. Ungekuwa umetoa hiyo ratiba mapema na watu wakajua kwamba mechi inatakiwa icheze saa 1, hakuna ambaye angelalamika. Hicho wanachokifanya viongozi wa TFF. Mimi naamini siku yao nayo itafika ya mwisho katika uongozi.
Ndio.
Yeah.
Yote kwa yote sasa auzani kwa maana Simba atapewa labda ushindi, haitawasili nyinyi leo.
Sawa, sawa, lakini tukisimamia kanuni hawezi kupewa ushindi. Anapewa ushindi kwa kanuni ipi?
Ndio.
Kwa sababu kanuni inasema masaa 24 taarifa itoke. Masaa 24 taarifa haijatoka. Sasa hiyo kanuni watakayosimamia ni ipi ya kumpa Simba ushindi? Hapo ndio utakuja kugundua sasa viongozi wa Tanzania wa football ni hopeless.
Ndio.
Yaani tupate viongozi waongoze mpira, sio tupate viongozi wafanye ushabiki wa mpira.
Ndio. Kuna mtu aliniuliza swali nikashindwa kulijibu kidogo. Nataka wewe unisaidie. Maana wanasema Yanga kaingia uwanjani. Kwa maana uwanjani ukiingia unaongozwa labda na makamisa, labda marefali. Nataka nijue uwanjani ambapo mlikuwepo kule, ni nani ambaye aliwaongoza na kuweza kurudi tena kwenye vyumba na kuweza kumaliza mchezo. Maanake filimbi au point unazipata uwanjani pindi refali labda anapopiga filimbi yake.
Ni kweli, hilo siwezi kulizungumzia sana, lakini mimi nilichokuwa naweza kukizungumzia ni taratibu za mechi ziko vipi. Taratibu zinasemaje? Toka awali wewe mwandishi wamesema saa 11 mechi inaanza. Unatakiwa kabla ya saa 11 uje ufanye nini? Pre-match yako. Alafu kitu kingine kinashangaza, jana kulikuwa kuna pre-conference ilikuwepo.
Ndio.
Viongozi walikuwa wanaongea, makocha walikuwa wanaongea, viongozi wa TFF walikuwepo, walishindwa nini kusema mechi imeahirishwa?
Ndio.
Waje waseme leo masaa mawili kabla. Kwa hilo swala la kusema pale tumeingia uwanjani, hilo ni waachie wao viongozi wakuu wanaweza kulisemea, lakini mimi nafuatilia mpira kwa maana kwamba kanuni ndivyo zinavyosema.
Kwa yote kwa yote sasa game haijachezeka na wewe umetoka Tunduma. Ilikuwa ukimaliza game manake saa 3 saa ngapi uondoke? Sasa inakuwaje sasa hivi unaondoka?
Mimi nadhani safari iko pale pale kwa sababu lengo ilikuwa mechi, na kwa staili hii unayoiona hapa hakuna mechi.
Manake utawahi kuondoka zaidi.
Hakuna mechi tena. Sasa nabaki kufanya nini?
Ndio.
Inawezekana nitatafakari na watu wa Dar es Salaam niweze kujua kukoje, game zikoje. Huko mikoani tunaona changamoto nyingi sana, lakini tumekuja hapa.
Lakini
Hebu just imagine jamani, nyewe viongozi wa TFF, watu wametoka Bukoba, watu wametoka Mara, watu wametoka huko Sumbawanga, wanakuja hapa wanakuja kuta vitu kama hivi kweli? Hebu angalieni hili soka tunalipeleka wapi bwana?
pole sana kiongozi, na kila la heri katika safari yako kurudi Tunduma.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie sana hasa TFF, lakini wabadilike kwa haya wanayofanya.
Shukrani sana.
Asante sana.